Nataka niwashukuru sana ninyi watu wa Laisamis. Watu wa Laisamis, nataka niwashukuru kwa sababu wakati mlienda kwa uchaguzi, wale wengi wenu over 90% mlipigia Mheshimiwa William Ruto kura. Hebu jipigieni makofi kwa kupigia Mheshimiwa William Ruto. Na tumekuja hapa tukuje tuseme asante sana kwa sababu hiyo kura yenu ambayo mlipiga ndio ilimwezesha William Ruto kutangazwa akakuwa rais wa Kenya. Kwa hivyo nyinyi ni watu wa maana sana katika Jamhuri ya Kenya. Pili, Mheshimiwa William Ruto akasema kwa sababu mlimpigia kura atatumana tukiongozwa hapa na Faruk na Senator Cheruiyot, ndio tukuje tuchangie kina mama pia, na yeye aseme asante kwa zile kura ambazo mlimpigia. Nyinyi mnataka William Ruto arudishie asante kwa kila kura mlimpigia? Hiyo ni mzuri au ni mbaya? Si tunachaguanga watu wengi? Jamaa tunamchagua na anaenda kabisa. Lakini William Ruto amekumbuka akasema watu wa Laisamis walinipigia kura, akatumana mchango wake na akatuma brigedi mzima ya wabunge, ndio tukuje kusema asante. Mmepokea asante ya William Ruto? Tafadhali pelekeni watoto shule. Tafadhali pelekeni watoto wapi? Tunataka watoto wa hapa Laisamis wasome. Mtoto akimalize standard 8, msiseme ni wa kwenda kuchunga mbuzi. Akuwe kijana, akuwe msichana, tunataka wasome, waende secondary, waende college, waende university, kwa sababu Kenya mahali imefika inataka vijana ambao wamesoma. Je, mtapeleka watoto shule? Unajua mmesema mambo mingi na tumeyasikia, lakini sana sana mmesema ile haijafanyika. Mimi nataka niwaeleze, Rais William Ruto kwa sababu ya mapenzi yenu anajua nchi ya Marsabit ni nchi kame, aka create department ya arid and semi-arid lands, ASAL, nchi kame, na akachukua mtoto wenu Arsama Kello akamfanya akakuwa ndiye PS wa hiyo department. Huko mbeleni chini ya marais ambao walitangulia, haingewezekana mtoto kutoka hapa, mtoto Msamburu, mtoto Mredile kupata kazi kubwa katika serikali. Kweli si kweli? Lakini William Ruto kwa sababu mlimpigia kura na kwa sababu yeye ni kiongozi wa taifa ya Kenya, amewapatia PS, amewapatia mabalozi. Hakuna constituency hapa Marsabit ambayo haina mtu mkubwa katika serikali ya William Ruto. Nikiwa mwanachama wa kamati ya budget bungeni, kwa ile budget ambayo tumetengeneza mwaka huu, niliangalia hiyo department ambayo imeongozwa na PS Kello, nikaona ameweka mabwawa zile dams na pans, nikaona ameweka boreholes hapa kwenu Laisamis na hapa Marsabit, ndio kina mama waache kwenda mbali kutafuta maji. Nyinyi mnataka maji ikuje karibu ama mnataka maji ikuwe mbali? Mnataka maji ikae mbali ama mnataka maji ikuje karibu? Maji ya kina mama, maji ya binadamu na maji ya mifugo. Mheshimiwa William Ruto tayari ameweka bajeti kupitia kwa ile State Department, amepatia mtoto wenu Kello, ndio muweze kuchimbiwa mabwawa, zile mito ambazo tumeona tukikuja hapa maji simamishwe, wakati kunanyesha hiyo maji simamishwe, kwa sababu hatujaandikana contract na bahari kuipelekea maji. Ama nyinyi mliandikana contract na Indian Ocean mmepelekeange maji? Tunataka hii maji yote isimamishwe, isaidie wafugaji na isaidie watu wetu waache kutembea wakienda mbali kutafuta maji.